Hapa nina maneno kidogo ya kuongea na nimeona madiwani wanawake mko hapa. Madiwani oye! Katika 10% kwa kipindi kirefu madiwani mmekuwa mkiutumia huu mfuko. Si kote, kuna mikoa imefanya vizuri kabisa, vizuri sana. Wametoa pesa kwenye vikundi, ukienda unakuta kikundi kinajiendesha, kimekuwa shirika, wamejiajiri na wameajiri wengine, na kazi unaiona. Lakini maeneo mengi mfuko huu umekuwa ukitumika kama mfuko wa kujijenga kisiasa wa madiwani, kiasi ambacho fedha zilikuwa zinatoka, lakini kwa kiasi kidogo sana. Kikundi cha watu 8, 9 kinapatiwa milioni 1, milioni 1,500,000, gawa kwa idadi ya watu. Lakini ukiangalia hali ya uchumi, milioni 1, milioni 1,500,000, kikundi cha watu 9 wanakwenda kufanya kazi gani? Na ndio maana fedha hizi mzunguko wake ukawa mdogo. Mikopo hii hairudi kwa sababu wananchi wanaopokea, iwe wanawake, iwe vijana, iwe watu wenye ulemavu, wanahisi ni hisani kutoka kwa madiwani wao. Kwa hiyo mikopo hairudi. Niwaombe sana na niwatake madiwani, hasa wanawake mlioko hapa, huu mfuko ni kwa maendeleo ya haya makundi. Ni afadhali kutoa kwa makundi machache kiasi kikubwa, wasimamiwe, wafanye lamana, warudishe mkopo, wengine wapewe. Tuende kwa mtindo huo. Na madiwani mtakapofanya hivyo, tukija tukikuta vikundi vipo, ajira zipo, ndipo tutakapohisi kwamba mmefanya kazi. Lakini ile ya kwenda tu kutoa fedha hisani kwa watu ili uchaguzi ujao upite, unajidanganya na unalidanganya taifa. Naomba sana mfuko huu utumike vile sheria inavyosema, usimamiwe na tuone matokeo yake. Kwa sababu ukiangalia fedha hizo, chukua na fedha walizotoa benki ya Posta.